Vijana wahitimu wetu 410 oye! Wazazi na walezi wenzangu oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wenzangu wa mahafali hii ya 9, naomba nionyeshe furaha yangu ya kupata fursa ya kufika hapa shule za Msabe. Ni mara yangu ya kwanza katika mafanikio ya Msabe Schools. Kama ambavyo imesemwa kwenye risala, naomba nikubaliane na nyinyi kwamba nidhamu ndio msingi wa kila kitu. Watoto wetu wakilelewa katika misingi ya nidhamu bora, ni maandalizi mazuri ya kuwafanya waweze kupokea matunda ya taaluma nzuri. Kwa hiyo niwapongeze, na hapa nimeona kwenye takwimu za miaka yote toka shule imeanza, hapa ni mambo ya division 1 na division 2. Hamna 3, hamna 4, hamna 0. Msione vyaelea vimeundwa. Tunawapongeza sana kwa mafanikio haya makubwa. Lakini nimefurahishwa pamoja na taaluma nzuri, pamoja na vijana wetu kuandaliwa vizuri, nimefurahishwa na utaratibu wa shule wa kuwafundisha mila na desturi watoto wetu. Tumeona vijana wetu hapa wakicheza ngoma za asili makabila mbalimbali. Naomba nipongeze mkurugenzi pamoja na meneja na walimu wote kwa kuhakikisha jitihada kubwa ambazo mnazifanya katika kuwaandaa vijana wetu kitaaluma, lakini hili linaenda sambamba na kuwafundisha kuthamini na kutukuza mila na desturi zetu sisi wa Tanzania. Maisha yanakwenda kwa kasi sana. Naomba niwasihi wanangu wa Msabe Boys Secondary pamoja na Msabe Girls Secondary, maandalizi mazuri na malezi mazuri ambayo mmeyapata kwa miaka 4 ambayo mmekuwa hapa, sina shaka mtaenda kufaulu vizuri, kwa sababu takwimu zinaonyesha miaka ya nyuma kaka zenu na dada zenu katika mazingira haya haya ambayo nyinyi mliandaliwa wamepata division 1 na division 2 kichache sana. Kwa hiyo mimi hapa ninaona kwa namna ambavyo nimeona na kwa namna ambavyo mmejiandaa hapa, naona ni division 1 tupu. Kwa hiyo niwaombe sana wanangu ambao mnahitimu, mnapokuwa mnasoma sio kwamba unamsomea baba, mama au mlezi, unajisomea wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba sana na nitumie nafasi hii niwapongeze sana wazazi wenzangu, wazazi pamoja na walezi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mafanikio ya vijana wetu wa kuhitimu kidato cha 4 yamekuja kwa jitihada kubwa ya wazazi wenzangu na walezi. Kulipa ada na pamoja na malezi ni jambo ambalo kama wazazi tuendelee kulifanya bila kuchoka. Ndugu washiriki wa mahafali, nimesikiliza risala ya vijana wangu wa kike na wa kiume, lakini vile vile nikasikiliza risala ambayo imetolewa na walimu wetu wa shule zote mbili, na changamoto kubwa ambazo zimetajwa. Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umenisaidia katika kuzielezea upande wa serikali tumejipangaje. Zipo changamoto tatu ambazo nimezisikia. Mmeanza na changamoto ya upungufu wa huduma za maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru kwa maelezo yako, lakini vile vile nikiwa nimekaa hapo niliwasiliana na pacha wangu Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Ameniahidi jitihada nzuri ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umezisema, na yeye atatuma timu ije hapa ikae na uongozi wa shule tuangalie namna ambavyo tutawaboreshea miundombinu ya upatikanaji maji safi na salama. Hiyo ndiyo serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na jemedali wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameelekeza mawaziri kufanya kazi kwa kushirikiana. Kwa nimeona changamoto nikaona ngoja nimshirikishe waziri mwenzangu, na Mheshimiwa Jumaa Aweso tayari ameshatoa hiyo commitment. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya hapa Kwa mwongozo wa Mheshimiwa Waziri wa Maji tutaangalia namna ambavyo tutajipanga ili kuja kushirikiana na shule kuondoa hii changamoto ya upatikanaji wa uhakika wa maji safi na salama. Lakini vile vile kwenye upande wa barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umesema hapa, na bahati nzuri mfuko wa barabara ambao kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ninausimamia kama waziri wa ujenzi, na nitumie nafasi hii kuwaletea habari iliyo njema. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tuko katika hatua ya mwisho ya kukamilisha ujenzi wa daraja la JPM Magufuli pale Kigongo Busisi. Tutakapokamilisha daraja lile, tayari tumeanza kujipanga kuwaondolea adha ya foleni wananchi wa jiji la Mwanza kwa kuhakikisha ukamilishaji wa daraja la Kigongo Busisi JPM Bridge unaendana na mipango ya serikali wa kupanua njia ya kutoka Mwanza mjini kupita Nyegezi kuelekea roundabout ya Usagara. Ninalisema hili kwa sababu tuko pembeni ya network hii ya barabara, na hapa shule za Msabe mmeomba kuunganishwa na barabara kubwa, kwamba wakati wa mvua mnapata changamoto. Naomba changamoto hii niichukue kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyosema, kupitia TARURA, ngoja tukaangalie gharama za kuboresha barabara ambayo inatoka main road kuja hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hatuna tatizo lolote, wazazi wanajua sisi hapa Msabe sio watu wa kawaida. Sisi muda wote ni watu wa kazi, ni watu wa kujituma. Kila muda wote ni watu wa kujituma. Na watoto wetu hawa 410 tunategemea wote watakuwa na division 1, watakuwa na ushindi mkubwa sana, kwa sababu wana maandalizi makubwa. Na niwahakikishie wazazi, sisi tunajiamini Msabe. Kazi tunazofanya hatuna mashaka. Watu wanahangaika na sisi, lakini waga tunaomba. Sisi sana sana maombi yetu, tuna madhehebu mbalimbali, tunajikita kwenye maombi na tumeruhusu madhehebu yote yaweze kutusaidia katika maombi. Lakini sisi muda wote ni watu wa kazi. Na kwa kuthibitisha, shule nyingi zimefanya sherehe zao kabla ya mitihani, lakini kwa ushahidi sisi tumeshaamua kwamba watoto wetu wamemaliza mtihani jana, na leo unaona tunafanya sherehe kwa raha. Hiyo yote ni malezi ambayo tumejitahidi kuhakikisha kwamba tumetoa malezi bora na sio malezi ya kawaida.
Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo, kwa kipindi chote tulichokaa katika shule zetu, zifuatazo ni baadhi ya changamoto ndogo ndogo zilizotukabili. Upungufu wa maji kutokana na mgao wa maji jiji la Mwanza. Hali hii husababisha kupoteza muda wa kujisomea kwa kusubiri gari la maji ya shule. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tunamshukuru mkurugenzi wetu na viongozi wote waandamizi wa shule zetu kwa kuboresha miundombinu mbalimbali ya shule kama uchimbaji na ujenzi wa kisima kirefu cha maji safi na salama, ununuzi wa mashine za kufyeka nyasi, jambo ambalo limeyafanya mazingira yetu kuwa safi na tulivu kwa ajili ya ujifunzaji. Lakini pia mashine hizi zimetusaidia kuokoa muda wa kukaa nje kufyeka nyasi, hasa wakati wa masika.